Sehemu ya 15, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mara baada ya kumkosa Tina kule ofisini kwake na kuambiwa kwamba atakuwa nyumbani, Daniel pamoja na Festo waliamua kwenda kule kule kumfuata nyumbani kwake. Wakati ule ule pia Samson yeye alikuwa yuko mawindoni kuandaa mazingira mazuri ile usiku waondoke na roho ya Tina. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hii ni season ya kwanza ya Kiapo cha Damu. Saa 7:30 za mchana, Inspector Christina Benson pamoja na kijana Jason Yason Victor walikuwa mezani wakipata chakula cha mchana. Kila mmoja alikuwa na sahani zake zilizokuwa zimesheheni mapochopocho ya aina mbalimbali. Jason, hivi hukuumia popote muda ule wakati unaniokoa kwenye ajali? Aliuliza Valentina huku akiwa anaendelea tu kula. Leo Tina alikuwa ni mpole kidogo kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yamemtokea ya kuingia ghafla kwenye siku zake na Jason kumletea pedi. Kwa hivyo alikuwa anaona aibu kidogo. Nimeumia kidogo, alijibu vile Jason kwa sauti yake ya upole, na kisha kilipita kimya kidogo. Jason, hujaniambia lakini kama mama ananisalimia, alizungumza Valentina safari hii akiwa anashika kidogo. Na kama hajakusalimiaje? Aliulizia vile Jason huku akiwa anaendelea tu kula. Wewe unidanganye tu. Kwani ujue kama najisikia raha mama akinisalimia? Alizungumza Valentina, alafu wote walitazamana na huku Jason alikuwa amekodoa macho tu kwa mshangao wa wazi kabisa kabla watu wawili hawajaangua vicheko. Vicheko vile vilidumu kwa dakika kadhaa na kisha kufuatiwa na kimya cha muda mfupi. Hivi Tina, ikitokea siku umemwona mama yako hapa au mtu anayefanana kabisa na mama yako utafanyaje? Aliuliza vile Jason huku akiwa anaendelea tu kula. Mwenzake Tina alikuwa ameacha kula akiwa anamtazama tu Jason kwa mshangao. Hivi kuna vitu unatumia kama bangi ama pombe za uchochoroni hivi? Aliuliza vile Tina kwa sauti kavu kweli kweli. Jason akainua uso wake na kisha kumtazama Tina kwa tahadhari. Ni kwa nini umeniuliza hivyo? Aliuliza vile Jason kwa sauti ya upole kidogo, lakini alikuwa anashangaa tu. Hivyo najiona wewe ni mzima kweli? Mtu aliyekufa miaka mingi iliyopita na kuwaje mzima? Unamaanisha kwamba na mimi niwe nimekufa ndo tuende tukaonane huko? Alizungumza vile Tina kwa sauti ya ukali kidogo, lakini uso wake ulishindwa kabisa kuonyesha ukali ule ambao alikuwa nao katika moyo wake. Naomba nisamehe sana kama nitakuwa nimekukosea, lakini nilikuwa nauliza nikiwa na maana nzuri tu. Alizungumza vile Jason kwa sauti ya utulivu na ya upole kweli kweli. Na mara baada ya hapo kilifuata kimya cha muda mrefu. Ni kama Tina alikuwa anatafakari jambo fulani hivi na kisha akavunja ukimya ule. Mama yangu alifariki kifo kibaya sana. Aliungua na moto na alishindwa kabisa kujitetea. Hatukuweza hata kuaga mwili wake kwa jinsi ambavyo alikuwa ameharibika. Alizungumza Valentina kwa sauti ya upole huku akiwa na tabasamu, lakini Jason alijua kabisa kwamba tabasamu hilo halikuwa la furaha kabisa, lilikuwa limejawa na machungu mengi sana ndani yake. Baba yangu aliamua kuacha kazi siku hiyo hiyo. Hakuniambia ni kwa nini kabisa mamangu alikuwa amemchoma moto, lakini nadhani juzi alitaka kuniambia jambo kubwa zaidi. Kilichomkuta ni kama kilichomkuta mama, naye pia yuko kitandani sasa hivi hajitambui kabisa. Alizungumza Valentina akiwa anafuta machozi kwa mgongo wa kiganja chake cha mkono. Na kama ukuaga mwili wa mama yako, ni kwa nini sasa hivi unathibitisha kwamba mama yako alifariki? Na kuna mtu aliyeshuhudia kwa asilimia zote kwamba mama yako alikuwa kwenye chumba ambacho kiliungua moto? Aliuliza vile Jason kwa sauti ya chini na ya kitaratibu kweli kweli. Ipo mtu alimwacha mamangu kwenye stua ambayo ilichoma moto. Lakini mama Amina alitoweka na mwanaye mara tu baada ya kutokea ajali ya moto. Na hisi inahusiana kabisa na hii kesi ya ubakaji wa mabinti wawili. Mmoja anaitwa Kidawa na mwingine anaitwa Veronica. Yeye ni marehemu. Alizungumza Valentina huku akiwa anaendelea kula tu. Unajua Tina, unaweza kuniona mimi ni mjinga hivi, lakini ukweli ni kwamba yote yanawezekana.
Yaani mama yako akawa ni mzima au akawa ni kweli amekufa? Alizungumza vile Jensen kwa sauti yake ile ile ya upole kweli kweli. Hapo Tina alicheka sana. Yaani wewe kweli ni chizi kabisa wewe. Hivi kama angekuwa ni mzima miaka yote isingekuja hata nyumbani kunisalimia mimi mtoto wake pamoja na baba? Aliuliza vile Tina akiwa na chakula na kumtazama Jensen ambaye alitulia kidogo akiwa anawaza jambo fulani na kisha alizungumza. Kwani huyo mama Amina alirudi nyumbani kwake? Aliuliza vile Jensen na kumfanya Tina atulie kidogo akiwa anatafakari swali la Jensen. Hajarudi. Kwa hivyo mamangu pia atakuwa alikikimbia hicho alichokimbia mama Amina. Sasa na yule aliyekufa kule kwenye store atakuwa ni nani? Alikuwa anajiuliza vile Tina. Sasa unaniuliza mimi kwani nilikuwepo? Aliuliza vile Jensen na kisha akaendelea tu kufinya msosi ambao ulikuwa umeshakaribia mwishoni kabisa. Tina akamtazama Jensen huku akiwa anazidi kutafakari tu. Alifanya vile kwa sekunde kadhaa na kisha alidharau na kuachana tu na ndoto zile za mchana kama ambavyo alikuwa anaziona mwenyewe, maana alikuwa anaamini kwamba mama yake alishafariki muda mrefu sana. Alafu tena nimeshakumbuka. Hivyo napenda sana kacha, yaani ule mbolembo fulani hivyo unaotengenezwa na vitu vya asili. Aliuliza vile Jensen ambaye alikuwa ameshamaliza kula na sasa alikuwa anainuka na sahani yake kuelekea jikoni. Napenda kacha ya kuvaa mikononi, lakini isiwe kubwa sana. Vipi, unataka kunipa kama zawadi? Aliuliza vile Tina huko moyoni akiwa anawaza ni kwa nini kijana huyo alikuwa anafanya mambo mengi sana juu yake. Sio mimi. Alinipatia mama hiyo kacha, alisema kwamba kacha hiyo inaleta bahati, hasa kwenye kipindi kigumu ambacho mtu atakuwa anapitia. Mara baada ya kusikia vile, Tina alitabasamu kidogo. Na kumbe amenipatia mama yako. Iko wapi sasa nivae? Ipo kwenye gari. Lakini amesema kwamba usiwe unapenda kuivua vua, maana watu wanaweza kuiba afu usije ukaiweka kwenye maji. Halafu si unapenda sana kuingiza kwenye maji hata ukiogelea hivi, kwa sababu rangi zake zinatoka toka zikilowa maji. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anaweka vyombo na kisha kutoka nje. Alikuwa anapishana na Tina aliyekuwa na sahani yake mkononi. Nitaitunza vizuri sana. Hivyo najua kwamba mama yako yuko kama alivyokuwa mama yangu kabisa. Yaani hata wanavyozungumza wote wanafanana. Alizungumza vile Tina na huku alikuwa anaweka vyombo haraka na kumkimbilia Jensen ambaye alikuwa anaelekea nje na kufungua mlango wa gari. Tina aliishia mlangoni mara baada ya kujishtukia na kile kigauni ambacho alikuwa amevaa. Alimtazama Jensen aliyekuwa anakagua kwenye kimkebe cha gari kwenye dashboard na kisha akatoka na kurudi ndani. Na Tina alikuwa anaongoza kuingia ndani. Jensen alikodolea macho msambonda wa Tina, japo alikuwa ndani ya kanga nyepesi na gauni jepesi, lakini bado ulionekana vyema jinsi ulivyokuwa umejichora juu ya nguo hizo. Na hebu naomba nione, alizungumza vile Tina. Ilikuwa ni mara baada ya watu wawili wameshafika ndani. Jensen akampatia. Oh jamani, nzuri. Mama yako ameitoa wapi? Aliuliza vile Tina huku akiwa anajaribu kuivaa kwenye mkono wake wa kushoto. Kuna kipindi alikuwa Msumbiji kule, ndiko alikwenda kuinunua pia hii kacha. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anaukamata mkono wa Tina na kumsaidia kumvalisha. Japo Jensen alikuwa ameshukulia poa, lakini kwa Tina ilikuwa ni tofauti kabisa, maana ile kushikwa mkono tu na Jensen ni kama mwili wake ulikuwa umesisimka hivi, na hata Jensen alipomaliza kumfunga kacha ile alikuwa anatamani aendelee tu kumshika. Ni kwa nini sasa mama yako ameamua kunipatia mimi zawadi? Aliulizia vile Tina huku akiwa anaitazama ile kacha mkononi mwake. Hata mimi mwenyewe sijui. Lakini amesema tu kwamba wewe anakuchukulia kama mwanae. Hapo Tina aliinua uso wake na kumtazama Jensen na kumpima kama alikuwa anazungumza ukweli ama alikuwa anatania. Macho yao yaligongana. Jensen akatazama pembeni kama kawaida yake. Hivi ni kwa nini wewe unaona aibu sana? Hivi mwanamke wako anakutazama vipi sasa kama unaona aibu kiasi hiki? Aliuliza vile Tina huku akiwa anamkazia macho Jensen. Jensen akainua uso wake na kisha kumtazama Tina. Namtazama kama hivi, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu, na alikuwa anaachia tabasamu legevu na kulamba mdomo wa chini, macho bado akiwa ametokelezea kwa Tina ambaye ni kama utazamaji ule wa Jensen ulimsababisha kitu fulani ambacho kilitambaa kutoka kisogoni, kilipita kwenye uti wa mgongo kikatekenya mbavu na kusisimua kifua chake, kilishuka mpaka kiunoni na mwisho kuleta msisimko kuanzia sehemu za mapaja na kusambaa kwenye kitumbua chake ambacho kilipata hitilafu na kilihisi kama kuna vitu vyenye joto vikawa vinachuruzika hivi, Na vikamfanya Tina abaki amedua tu akiwa anamtazama Jensen. Kwani hivyo ndo ambavyo mwanamke wako pia? Aliuliza vile Tina kwa sauti ya chini iliyojawa na hali fulani vya uoga pamoja na aibu. Hapo Jensen akaitikia kwa kichwa huku akiwa anaacha tabasamu fulani legevu, na ulimi wake ulikuwa unaendelea tu kulamba midomo ya chini kidogo kidogo. Na sasa alikuwa ameshaanza kumsogelea Tina ambaye alikuwa naye karibu kabisa. Na huku Tina mwenyewe alikuwa anahisi kitu tofauti kabisa kwenye macho ya Jensen. Alikuwa analambalamba tu midomo ya chini Jensen, ni kama vile kuna kitu alikuwa anataka kukifanya kwenye midomo yake. Tina alitazama pembeni kama vile alikuwa anakwepa kumtazama Jensen. Halafu ukimtazama kama hivyo je? Sijui Tina alijikuta vipi kuuliza swali kama hilo, maana hata yeye mwenyewe hakujua kabisa na kwa nini alikuwa ameuliza. Kwani wewe unataka nikufanyaje? Aliuliza vile Jensen kwa sauti nzito na ya taratibu kweli kweli. Na huku alikuwa anazidi kusogeza uso wake kwenye uso wa Tina ambaye sasa alikuwa anatazama pembeni tu. Sijui wewe mwenyewe na mwanamke wako. Kwani mimi ni mwanamke wako? Alijibu vile Tina huku akiwa anataka kuondoka. Lakini Jensen akamdaka mkono asiondoke, na hapo Tina akarudi nyuma kidogo na kujikuta akiwa amekwama kwenye kabati dogo ambalo lilikuwa pale sebuleni. Mbona sasa unaondoka? Kwani umeshalizika kunitazama? Aliuliza vile Jensen, na alikuwa anaweka mkono mmoja kwenye kabati na kufanya Tina awe mbele yake zaidi, na huku alikuwa anamkinga na mkono. Waswahili wanasema kwamba alimpiga pini. Mimi sitaki unifanyie kama mwanamke wako, alizungumza vile Tina kwa sauti nyororo na ya chini, na wakati ule ule pia ukasikia mlio wa gari nje. Wote wakatulia kusikilizia, alafu ukapotea ghafla. Jensen akamtazama Tina ambaye wakati ule naye pia alimtazama Jensen na macho yao yaligongana. Jensen akausogeza uso wake karibu na uso wa Tina. Mimi sina mwanamke yote ule, labda wewe ndio utakuwa mwanamke wangu wa kwanza, alizungumza pale Jensen kwa sauti tulivu, na huku alikuwa ameusogeza uso wake karibu kabisa na uso wa Tina ambaye sasa hakuwa amekwepesha kiasi cha pumzi zao pia kusikika kila mmoja. Hapo Tina ambaye macho yake ni kama yalikuwa yanasinzia akajikuta akiwa anafumba macho na kuhisi kwamba kilichokuwa kinafuata pale ilikuwa ni kusogezewa midomo kwa lengo la kupeana ulimi, japo hakuwahi kabisa kushiriki tendo kama hilo, lakini alikuwa anakijua kitendo cha kupeana ulimi hasa kwa watu ambao ni wapenzi. Jensen, Jensen, ukinisogelea mimi na kupiga ngumi, alizungumza Valentina kwa sauti dhaifu, na alikuwa anakwepesha uso wake usije kukutana na uso wa Jensen. Wakati ule alikuwa anahisi vitu vitu kwenye kitumbua kama vile damu ya period ikiwa inaongezeka kwenye kutoka, lakini cha msingi ni kwamba alikuwa amevaa pedi. Mimi nipiga kabisa alafu nikuguse, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu na ya utaratibu. Kwa nini lakini uko hivyo Jensen? Na kumbe umekuwa ni mtoto mbaya kiasi hicho, alizungumza Valentina huku akiwa anageuza uso wake na kisha kufumbua macho kumtazama Jensen ambaye sasa uso wake ulikuwa sentimita chache kutoka kwenye uso wa Tina. Nitamwambia mama yako mimi umeanza tabia mbaya, alizungumza Valentina huku akiwa anafumba macho tena, na kisha alitulia. Alitegemea kuanza kunyonywa mate, kitendo ambacho alikuwa anategemea kukifanya siku za hivi karibuni. Siku nyingine mwe mnafunga mlango kabla ya kuanza mambo yenu. Ilisikika sauti moja iliyokuwa na ghadhabu kweli kweli. Watu wawili walishtuka kwa sauti ile kutoka upande wa mlangoni. Walitazama upande ule haraka, wakajikuta uso kwa uso na vijana wawili waliovalia kitanashati wakiwa wamesimama tu mlangoni. Walikuwa ni Inspector Daniel pamoja na Agent Festo. Wawili hawa yani Tina pamoja na Jensen wakaachana haraka sana, na huku macho ya Jensen yalikuwa anamtazama Inspector Daniel kwa mshtuko mkubwa sana, maana hakutarajia kabisa kumuona mahali pale. Lakini japo ilikuwa sio ajabu, maana alikuwa ni polisi mwenzake na alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa anafahamiana. Samahani kwa kuwavamieni jamani, tulikuwa tunahitaji tu kuonana na Afande Tina mara moja kisha tutawapisha, alizungumza vile Agent Festo na Daniel kadakia. Pia mnafanya upuuzi mchana wote huu, mnafanya ujinga na mlango uko wazi kabisa, alikuwa anazungumza vile Daniel huku akiwa anaingia ndani huku akiwa anafuatwa na Festo. Jensen alimtazama Tina ambaye alikuwa anatazama tu chini kwa aibu. Tina, basi wacha mimi niende kazini, maana nimekaa muda mrefu sana hapa leo bila kuwa na kazi, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu na upole, na huko Tina alikuwa bado tu ameinamisha uso wake chini kwa aibu, maana kwa jinsi walivyokuwa wamekutwa pale Mtu asingebisha kabisa kwamba wale hawakuwa ni wapenzi. Japo Tina alikuwa ameshindwa kabisa kujibu. Jason akapiga hatua kutoka nje, alipishana na Daniel ambaye alimdaka mkono kwamba siondoke. Mbona unaondoka mara baada ya sisi kuingia hapa? Aliuliza vile Daniel huku akiwa ameshika mkono wa Jensen tena kwa nguvu kweli kweli. Jensen hakujibu kitu, bali kwa ametulia tu huku akiwa anatazama chini. Kwani si amesema kwamba anaenda kazini kwake au? Hebu mwachie kaka wa watu, alizungumza vile Tina kwa sauti ya ukali, lakini Daniel akawa bado tu ameushika mkono wa Jensen. Akauliza tena, tulishawahi kuonana mwanzo, unaweza kuniambia ilikuwa ni wapi? Hapo Jensen akajua kabisa kwamba kizubatu na kukumbukwa na huyu jamaa basi itamletea ngumu sana kuifanya kazi yake, kwa sababu watabaini kwamba yeye ndio Kapteni Chui mchafu, hasa katika kipindi ambacho atakachokuwa anakutana na maadui zake uso kwa uso. Kama unashindwa kukumbuka, mimi nitakumbukaje sasa? Alijibu vile Jensen kwa sauti kavu na ya taratibu kidogo. Nimekutana na wahalifu wengi sana, ni vigumu sana kumkumbuka kila mhalifu mmoja, alizungumza vile Daniel kwa dharau kweli kweli, na kwa alikuwa anamwachia Jensen ambaye yeye aliondoka zake na kisha kutazama nyuma akiwa anatoka nje, na dakika chache alisikia gari lilikuwa linaunguruma na kuondoka katika eneo hilo, kitendo ambacho kilimchukiza sana Tina. Kumbe shemeji yetu ndo huyu dereva taksi bubu bwana, ndio maana nakupeleka kwenye migahawa ya mama ntilie. Alizungumza vile Daniel kwa dharau za hali ya juu kweli kweli, kiasi kwamba Festo alichukizwa sana na kitendo hicho, japo hakuwa na chochote ambacho angeweza kufanya. Kwani yeye sio mwanaume? Aliuliza Valentina, na alikuwa anatazama pembeni tu, wakati ule akina Daniel alikuwa amekaa kwenye makochi. Mwanamke mzuri kama wewe, unatakiwa kuwa na mwanaume ambaye anaweza kukusaidia unapokuwa na matatizo ya fedha, alizungumza vile Daniel kwa sauti ya majigambo kweli kweli. Amelipia milioni 1 matibabu ya baba yangu, alizungumza Valentina huku akiwa anashindwa kukanusha kwamba Jason sio mpenzi wake na kusema kwamba alikuwa ni rafiki yake tu. Alishindwa kabisa kukanusha hivyo. Samahani sana Tina, sisi hatujaja kwa jambo hilo, nadhani nyinyi mnajuana, alizungumza vile Festo na kisha kaendelea kueleza nia yao ya ujio wao pale nyumbani. Eti Tina, kuna mtu ambaye ulimweleza kama sisi tunamhitaji Sergeant Kitemi? Maana tunakumbuka kwamba wewe ndiye uliyetuambia tumtafute kusudi atuambie ni kwa nini walibadilisha ripoti ya usiku wa doria, aliuliza vile Festo kwa sauti tulivu, na huko Tina alikuwa bado tu amesimama. Mimi sijamweleza mtu yoyote yule juu ya hili. Na tena huyu Sergeant Kitemi kutoka siku ile ile usiku sijamuona tena mpaka nilipomkuta ameshauawa, alizungumza Valentina huku akiwa anafuata kochi lake dogo la mtu mmoja na kisha kukaa, na alikuwa anahisi mambo yameshamharibikia tayari kule kwenye kitumbua chake. Ilikuwa ni mara baada ya kuchokozwa na Jensen. Pia na mtu anajua kabisa mwenzake ni kwa hivi, na alafu bado anaendelea tu kunifanyia ujinga ujinga wake, mimi niendelee kuteseka, alikuwa anawaza Valentina katika moyo wake. Ni kwa nini unasema kwamba aliuawa na sio alikufa kwenye ajali ya gari? Aliuliza vile Festo huku akiwa anamtazama Tina, na huku katika moyo wake alikuwa anajua wazi kwamba lazima mwenzake Danieli atapatwa tu na wivu mara baada ya kumwona dereva taxi Jensen akiwa na faidi mtoto mzuri kama Tina, maana aliona kabisa uzuri wa Tina sio wa kubabaisha. Tina alikuwa ni mzuri kweli kweli. Nasema kwamba aliuawa kwa sababu alikuwa na jeraha kubwa sana kichwani na kuumia sehemu nyingine yote ile, na pia alipatikana mbali kabisa na ajali ambapo ilikuwa imetokea, kiasi kwamba singeweza kabisa kufika yeye mwenyewe kwa jinsi alivyokuwa anaonekana ameumia kichwani, na kukuwa na alama yoyote ile kuonyesha kwamba alikuwa ametembea mwenyewe mpaka pale ambapo tulipokuwa tumemkuta. Alifafanua vile Tina, na hapo Festo akamtazama Daniel ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekunja sura tu kwa hasira. Festo akaona kijana mwenzake hatakuwa na swali, kwa hivyo alimgeukia Tina. Ni alama kama zipi labda? Aliulizia vile Festo. Damu. Ni kama damu hivi, alijibu vile Tina kwa kifupi, maana aliona watu wale wawili walikuwa wanamchelewesha tu kwenda kujiweka vizuri sehemu zenye nyeti, maana alikuwa anahisi kwamba alikuwa ameshachafuka tayari. Okay. Kwa Tina, wewe unahisi ni kwa nini Kitemi aliuawa? Aliuliza vile Festo. Hapo Tina alitulia kidogo na kisha alijibu. Sababu za kuuawa kwa Kitemi nadhani ni kwamba Kuna mtu hataki watu wajue ni kwa nini ripoti ilibadilishwa. Japo sina uhakika sana na hilo, alizungumza Valentina. Labda unadhani ni kwa nini walibadilisha ripoti? Aliuliza vile Festo, na hapo Tina alitabasamu kidogo. Pengine walikuwa hawataki kabisa ifahamike kwamba kuna watu waliowahi kuuawa pale hospitali, alijibu Valentina kwa ufupi tu. Ni nani atakuwa hataki ijulikane kama kuna watu waliuawa pale hospitali? Aliuliza vile Festo. Na muda wote Daniel alikuwa amekaa tu kimya huku akiwa amekunja uso wake kwa hasira kweli kweli. Atakuwa ni huyo huyo aliyemwambia Kiteme kwamba badilisha ripoti, alijibu Valentina na kufanya Festo amtazame Daniel ambaye hakuonyesha dalili ya kuhoja wala kuchangia pointi yoyote ile. Na ni nani atakuwa alimwambia Kiteme abadilishe ripoti? Aliuliza vile Festo ambaye alikuwa anahisi kwamba endapo atamhoji vizuri Tina, basi anaweza kupata mwanzo wa njia ya kumnasa mhusika mkuu wa mambo yale yote yaliyokuwa yanatokea, ambaye huyo atamwezesha kumpata Kapteni Chui mchafu. Atakuwa ni huyo aliyemuua Sergeant Kiteme mwenyewe. Hapo Festo alicheka kidogo. Ni kweli kabisa aliyebadilisha ripoti ndio huyo aliyehusika na mauaji ya Sergeant Kiteme. Lakini huyo mtu ni nani? Aliuliza vile Festo kiasi cha kumshangaza Tina. Kipita kuingia akilini kweli wewe? Pia mimi nitakuwa namfahamu muuaji ni nani kweli? Aliuliza vile Tina, na hapo Festo akajiona kwamba alikuwa ni mjinga kwa kutaka jibu kama hilo kwa Tina. Na kabla hajazungumza chochote Tina akazungumza tena. Mimi nadhani vuteni kumbukumbu tu, jana mliongea na nani mwingine juu ya swala hili? Yanaweza kuwa msaada kwenu kumpata muuaji ni nani, alizungumza Valentina, na hapo hapo Daniel akadakia kwa mara ya kwanza. Tena kuna vitu ambavyo pengine unavijua na sisi tunaweza kukusaidia pia. Maana kutokana na mambo yanavyozidi kwenda, inaonekana ni wazi kabisa baba yako yuko katika hatari kubwa sana. Kwa hivyo ile kuficha ukweli itakufanya umpoteze baba yako na pengine hata wewe mwenyewe kuuawa kama walivyouawa kina Monica pamoja na Kitemi. Alizungumza vile Daniel kwa sauti fulani ya kulazimisha hivi, na huku Festo alikuwa anamuunga mkono rafiki yake kwa kutikisa kichwa kukubaliana naye. Hapo Tina alitulia kidogo, alikuwa kama anatafakari maneno ya Inspector Daniel vile. Ni kweli kabisa Tina. Hebu tazama, vifo vyote vinatokea katika mazingira ambayo yanakuzunguka wewe mwenyewe. Na muuaji ni mtu hatari sana ambaye ukiachilia mbali sisi wa Tanzania, lakini nchi zote zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara zinamhofia yeye. Inahofia kwamba amekodiwa kama walivyofuatwa viongozi mbalimbali wa nchi za Afrika katika kutekeleza mapinduzi na kushinda vita, pamoja na matajiri wa nchi za Ulaya pia walipokuwa wanamtumia katika ulinzi binafsi wanapokuwa katika nchi za Afrika. Anaitwa Kapteni Chui Mchafu. Alifafanua vile Festo na kumfanya Tina abaki mdomo wazi kwa mshangao tu. Nilishawahi kusikia habari zake muda mrefu sana nikiwa katika chuo cha uafisa. Alikuwa anazungumziwa tu kwenye somo la internal security. Kumbe ndio yuko vile, alizungumza Valentina kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Na tena vile kwa ufupi tu. Lakini kiuhalisia ni mtu hatari sana. Sisi wenyewe ndio tunamsaka ili ikiwezekana tuwe mbaroni, alizungumza vile Festo. Na ukweli ni kwamba haya yote yameanza ghafla tu mara baada ya kifo cha binti mmoja pale Makimakuluga Motel. Binti huyo anaitwa Veronica. Nasikia alikuwa ni mhudumu pale. Aliuawa mara baada ya kubakwa. Alizungumza Valentina na kisha kuanza kusimulia jinsi ilivyokuwa. Mara baada ya kupata majibu ya vipimo vya vinasaba yani DNA na kubainika kwamba ni ya mtu mmoja ambaye aliwahi kufanya tukio kama hili pia mwishoni mwa miaka ya 90, ambako miaka hiyo pia alimbaka binti mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Kidawa. Nadhani kuna kitu hapa baba alikuwa anataka kunieleza kuhusu matukio haya, maana nakumbuka kwamba aliniita maabara, lakini kabla hajanieleza akapata ajali ya gari, na ndio kama unavyosikia tu yameendelea kutokea malualue kibao tu kila siku karibu na wodi ambayo amelazwa baba. Watu wanauawa. Mpaka sasa wameshakufa watu watatu, na mimi nimeshamuona tayari huyo Kapteni Chui akiwa anakimbia mara baada ya kuua. Alizungumza Valentina na kueleza jinsi alivyokuwa amechunguza kuhusu mbakaji na kulipata jina lake kwamba ni Bwana Yason Jensen, ambaye toka miaka hiyo mpaka sasa yuko jela tu. Alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 30. Nimemwona kwa macho yangu mimi mwenyewe, japo sikuwahi kuzungumza naye, lakini nilienda mpaka nikamwona. Alizungumza Valentina na kuwafanya wawili wale watumbue macho kwa mshangao, wakati Festo alikuwa anashangazwa na stori ile, huku Daniel alianza kuhisi ugumu wa kazi ile ukiwa unaongezeka zaidi.
Ni Kidawa huyu ambaye mimi namjua ama kutakuwa na mwingine? Aliwaza vile Daniel kabla baadaye hajauliza swali. Huyu Kidawa yuko wapi kwa sasa? Aliuliza vile Daniel. Kama ningekuwa najua ni wapi Kidawa alipo, naamini kabisa kwamba kesi ingekuwa imeshamalizika zamani, maana yeye ndo angenitajia aliyemsababisha baba yangu ajali. Alizungumza vile Tina kwa machungu kweli kweli. Kwa hivyo kumbe unaamini kwamba baba yako alisababisha watu ajali? Aliuliza vile Daniel kwa mshangao kidogo. Leo ndo nimegundua hilo, mara baada ya mimi pia kunusurika katika ajali ya gari kama hiyo. Alizungumza vile Tina huku akiwa anasimulia jinsi ilivyokuwa. Kwa hivyo inawezekana Dr. Mbijima pia akatuambia alichoongea baba yako? Aliuliza vile Festo. Nadhani itakuwa ni vizuri, lakini naomba msimueleze mtu yoyote kama mlizungumza na mimi kuhusu haya mambo, kwa sababu nimeamriwa kwamba nikae mbali kabisa na kesi ambayo inamhusu Veronica. Bali watahadharisha vile Tina kina Daniel pamoja na Festo. Ni nani aliyekueleza kwamba ukae mbali na hii kesi? Aliuliza vile Dani. Ni afande RCO ndo amenieleza kwamba nikae mbali kabisa na kesi hii, alijibu vile Tina. Na huku Festo aliahidi kwamba atapata ukweli na kuhakikisha baba yake na Tina atakuwa salama. Lakini acha ujinga wa kufanya mambo yako mlango ukiwa wazi, sawa? Alizungumza vile Daniel huku akiwa anatoka nje ya nyumba ya Tina akiwa anaongozana tu na Festo. Wewe nani aliyekuambia uingie kwenye nyumba za watu bila kugonga? Utapofuka macho siku moja wewe, alijibu vile Tina kwa sauti ya chini, lakini akina Festo alisikia na kumfanya Festo acheke kwa nguvu, huku Daniel akiwa anazidi kuchukia. Mara baada ya kulifikia gari wakawasha na kisha kuondoka. Tina alikimbilia chumbani kwake haraka sana na kujibadilisha gauni lake, akalikusanya na kanga na kisha akapikinywa nguo yake ya ndani na kisha kuchungulia. Alichokiona kilimfanya azungumze. Jesse, na usije tena hapa nyumbani. Pia kumbe ni muhuni kabisa mshenzi wewe, alizungumza vile Tina. Kwenye mgahawa wa Bi Selina palikuwa pamepoa balaa, maana mida ile ya saa 9 ilikuwa haina wateja kabisa, lakini kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni wateja huwa wanakuwa wengi sana. Bi Selina mwenyewe alikuwa ametulia tu kwenye moja kati ya viti vilivyopo pale ndani ya mgahawa. Alikuwa anaonekana kama alikuwa anawaza jambo hivi. Ni kweli alikuwa anawaza jambo zito sana ambalo liliwahi kutokea katika maisha yake. Bi Selina alikuwa anakumbuka miaka 22 iliyopita akiwa binti mdogo sana. Siku hiyo alitoka na mto Ruvuma akiwa anaongozana na kijana mstaarabu sana Yasoni, ambaye japo hakumuona na kumkumbuka kwa sura kutokana na giza lililokuwa limetanda, lakini alimkumbuka jinsi alivyokuwa amefanya naye mapenzi. Ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kabisa na ya mwisho kufanya mapenzi, maana alipotezana kabisa na kijana huyo mara baada ya kushindwa kwenda stendi ya mkoa, sehemu ambayo alikuwa amekubaliana kwamba watakutana. Na hata alipoenda wiki moja baadaye hakuweza kabisa kumuona, na licha ya kuulizia sana kwa watu, lakini bado haikusaidia kabisa kumpata kijana huyo, maana hakuna aliyekuwa anamfahamu kijana huyo kutokana na kwamba mjini kulikuwa na watu wengi sana. Bi Selina anakumbuka jinsi alivyowahi kuingia kwenye ugomvi na shangazi yake aliyemfuata huku mjini. Ilikuwa ni mara baada ya kushindwa kufanya kile ambacho alikuwa ameelezwa afanye na shangazi yake huyo, ambaye huyo alikuwa ni msimamizi wa baa ndogo ya Bwana Malando Lugembe iliyokuwa katika maeneo ya stendi. Ilikuwa hivi. Mara baada ya kuachana na Bwana Yasoni ambaye alisafiri naye usiku kucha, Bi Selina alimsubiri sana shangazi yake mpaka saa 7 mchana alipomuona kwenye baa ambayo ndio ilikuwa ni mida ya kufungua na kuanza biashara. Maana alikuwa na fedha nyingi ambazo alikuwa ameachiwa na mpenzi wake huyo Bwana Yasoni ambaye walikuwa wamekutana tu siku moja wakati wanatoka kule mpakani mwa Msumbiji kuja Songea. Bi Selina alipelekwa nyumbani kwa shangazi yake ambaye alikuwa amepanga chumba na sebule. Alielezwa kwamba atakuwa analala sebuleni, maana kila siku shangazi alikuwa anapokea mgeni mpya wa kulala naye. Walikuwa ni wateja wake wa kwenye baa, na Bi Selina alikuwa hajui kabisa njia ya kurudia stendi. Alikaa pale nyumbani kwa muda wa wiki moja, japo alikuwa anamwomba sana shangazi ampeleke stendi akaonane na mtu wake Bwana Yasoni, lakini haikuwa rahisi kabisa kwa shangazi yake ambaye hakutaka kabisa mpwa wake atumike hovyo bila faida. Alikuwa anakataa katakata mpaka alipoona Selina sasa amebadilika kidogo. Alikuwa anamletea mavazi mazuri ya mtumba na kumpeleka kule baa akamsaidia kuuza pombe kama mhudumu. Kama ilivyo kawaida, namna gani ambavyo mhudumu mpya anapokuja baa inavyozoeleka. Vidume vilianza kujana kisha kummendea Selina ambaye ndoto yake kubwa sasa ilikuwa ni kukutana tu tena na mwanaume yule aliyekuwa amemweleza kwamba wataishi pamoja, Yani kijana Yasoni ambaye alikuwa na muonekano wa kuwa na fedha nyingi, na jeuri ya Selina ilikuwa ni pesa ambayo alikuwa amepewa na Yasoni, maana alikuwa ameficha bila kumweleza shangazi yake. Mambo yalibadilika, na ilikuwa ni ndani ya siku tatu tu kutoka Selina aanze kazi, na ndani ya siku tatu hizo Selina alikuwa ameshagombana sana na shangazi yake kwa sababu alikuwa anakataa kabisa kulala na wanaume ambao wengi walikuwa wanalipa fedha kwa shangazi yake huyo. Siku hiyo ya tatu alikuja bwana mmoja ambaye alikuwa kama msaidizi wa mwenye baa hivi. Akamwona Selina ambaye alishapewa habari zake. Selina alimuona kijana huyo kwamba anaweza kumsaidia. Akamuuliza kuhusu Yason akiwa anamueleza jinsi alivyo na jinsi walivyokuwa wamekutana. Kwa hivyo alikuwa anamuomba msaada kumpata Yasoni. Tumesema kwamba alikuwa na masanduku matatu ya kung'aa hivi, alafu ana pesa nyingi nyingi. Aliuliza vile kijana huyo. Ndio. Na tena na gari lake. Alafu amesema kwamba na nyumba kubwa tu na anakaa peke yake. Alizungumza vile Selina. Hapo yule kijana akaahidi kumsaidia Selina, lakini haikuwa kwa lengo la kuwakutanisha na yeye, lakini ilikuwa ni kwa lengo la kutegua kitendawili chake ambacho alikuwa anakitafutia jibu kwa muda mrefu sana. Huyu alikuwa ni kijana Masumbuko Ganza ambaye yeye pamoja na wenzake walikuwa wanamsaka kijana aliyetoroka na boksi 5 za mali ya thamani kubwa. Selina akiwa hajui kilichokuwa kinaendelea, shangazi akamwambia kwamba ameamua kumbadilisha kazi, ataenda kufanya kazi za ndani kwa bosi wake, yani Bwana Malando Lugembe. Kipindi hicho Daniel alikuwa ni mdogo sana, kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mbinu ya kuzidi kumweka mbali na Yasoni ambaye walikuwa wameshautambua uwepo wake pale mjini Songea. Na huko Ganzi alikuwa anatengeneza ukaribu na kijana huyu tajiri mgeni kabisa pale mjini, ili kusudi wajiridhishe kama ndio yeye waliokuwa wanamtafuta na wajue mali alikuwa ameweka wapi, na kisha wamtokomeze na kujimilikisha mali hizo. Hayo yote Selina yeye hakuwa anayajua kabisa. Mara baada ya Selina kufanya kazi za ndani kwa miezi mitatu, aligundua kwamba alikuwa ni mjamzito, na aliyegundua alikuwa ni mama yake na Daniel ambaye hakutaka kabisa kuendelea kukaa na Selina akiwa mjamzito. Vinginevyo basi mimba itolewe ndipo aendelee kufanya kazi. Kwa kuwa Selina alikuwa na pesa zake nyingi tu ambazo alikuwa amepewa na Yasoni, akaamua kuondoka na kwenda kupanga chumba chake na kisha kuendelea tu na maisha yake. Japo iliwashangaza sana kina Ganza sehemu ambayo alikuwa ametoa pesa Selina, ambaye walikuwa wanatambua fika kwamba Yason alikuwa anamsaka bila mafanikio, lakini waliendelea tu kuhakikisha hakutani kabisa na kufahamiana na Yasoni. Maisha yaliendelea mpaka baadaye alipojifungua salama, na baadaye nusu saa alipewa taarifa kwamba mwanae alikuwa amefariki. Lakini ukweli ni kwamba mtoto huyu hakuwa amefariki, na alipoona mwili wa mwanae akagundua kwamba kuna utofauti mkubwa sana na mwanae. Ule mwili alioonyeshwa hakuwa ni mwili wa mtoto aliyefariki muda ule ule. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amefariki siku kadhaa zilizopita. Hicho ndicho chanzo cha Bi Selina ambaye ni kama alikuwa amechanganyikiwa kuendelea kushinda katika maeneo ya hospitali miaka yote, na huku akiwa anaamini kwamba ipo siku mwanae halisi atakuja kutoka huko alikofichwa na kuja mikononi mwake. Kimeshatimia miaka 22 sasa, bado sijakuona kabisa mwanangu, alizungumza vile Bi Selina kwa sauti ya chini. Alikuwa anavuta picha kwamba kijana wake alikuwa na miaka 22 sasa. Mama, mbona kama unalia? Bi Selina alisikia sauti ya kijana akiwa anamsemesha vile. Mwanangu alinyonya maziwa yangu kwa siku moja tu, watu wabaya wakaja kukuchukua, alizungumza vile Bi Selina akiwa anaiona taswira ya mwanae kabisa akiwa na kijana mkubwa. Basi nyamaza kulia mama. Hapo Bi Selina aligundua kwamba kumbe hakuwa anawaza, bali alikuwa anazungumza kabisa na mtu ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Akajifuta machozi na kisha kuinua uso wake kutazama kijana mmoja aliyekuwa amesimama mbele yake. Bi Selina alitabasamu kidogo. Alikuwa ni Jason ndio alikuwa amesimama mbele yake, ambaye huyo pekee ndo alikuwa anamuita mama. Ndio mwanangu, kumbe umekuja hapa, alizungumza vile Bi Selina na kisha kainuka. Ina maana mama, hukuniona kama nipo hapa muda wote, nimesimama tu hapa? Aliuliza vile kwa mshangao sana Jason, na huku alikuwa anamuona Bi Selina akiwa anaelekea tu kwenye sehemu ambayo alikuwa ameweka vyakula. Kane kuwekea wali na mandondo mwanangu, utakuwa na njaa kali. Alizungumza vile Bi Selina na kuzidi kumshangaza Jensen. Bi Selina alikuwa anaonekana kama alikuwa anapotezea swali la Jensen. Lakini mama, mimi nimetoka kula sasa hivi. Nimetoka nyumbani kwa Tina hapa na tulikuwa tunakula, alizungumza vile Jensen, huku Bi Selina akiwa anaendelea tu kuandaa chakula kwenye sahani kwa ajili ya Jensen.
Lakini vyakula havigombani mwanangu. Mimi najua kwamba unapenda sana wali na maharage, alizungumza vile Bi Selina. Hapo Jensen akaona kuna tatizo kwa mama huyu, ikabidi awe mpole tu. Alisubiri chakula kutoka kwa Bi Selina ambaye alimwekea chakula na kisha alikaa pembeni ya kijana huyu. Alianza kula taratibu huku akiwa anamtafakari mama huyu ambaye hakuweza kabisa kumsahau kutoka siku ya kwanza alipomuona. Jensen alikuwa taratibu huku akiwa anawaza kama ataweza kumaliza chakula kingi ambacho Bi Selina amemwekea, ambaye hata yeye alikuwa amekaa pembeni yake pale pale. Alikuwa anamtazama utazani anamuona leo kwa mara ya kwanza kabisa. Vipi mwanangu, naona uliwakimbia sana wale vijana wakorofi, alizungumza pale Bi Selina huku akiwa anamtazama Jensen aliyokuwa anakula taratibu tu. Hapo Jensen akainua uso wake na kisha kumtazama ule mama. Macho yao yaligongana na watu walitabasamu. Ni wakorofi sana wale vijana mama, walikuwa wanataka wanifukuze wale, alijibu vile Jensen ambaye licha ya kwamba alikuwa ametoka kula muda mfupi uliopita kule kwa Tina, lakini akajikuta akiwa anafakamia vyema wali kwa maharage ambao walikuwa wamepikwa na Bi Selina. Lakini siku nyingine na wewe pia inabidi kuwa mkorofi zaidi yao, kwa sababu ukiwaacha kila siku watakuumiza, alizungumza vile Bi Selina. Ungesema kwamba alikuwa anamuasa mwanaye mdogo. Hapo sasa Jensen ndo akaona kwamba ilikuwa ni sehemu ya kuondoa mawazo yaliyokuwa yanamsumbua mama huyo. Nawaonea huruma sana mama, yaani nikiamua kuwapiga ni dakika moja tunamaliza, na wachakaza mpaka wanakuwa hawatambuliki, alizungumza vile Jensen japo kwa sauti ya upole, lakini ilisababisha mpaka Bi Selina kuangua kicheko kwa nguvu. Sio watu waliokuwa karibu na eneo hilo peke yake, hata yeye mwenyewe pia alishangaa, maana ni zaidi ya miaka 22 sasa alikuwa hajawahi kabisa kucheka kicheko kama kile, na hii ni kutokana na huzuni ya kupoteza mtoto aliyokuwa nayo miaka yote. Na alikuwa anaamini kwamba kuna mmoja kati ya manesi alikuwa amemwibia mtoto wake kwa amri ya watu fulani hivi ambao mpaka sasa hakuwa anajua kabisa ilikuwa ni kwa nini. Nadhani wasubiri tu uone siku moja wanichokoze, alizungumza vile. Jamani, kuna story gani iliyomfanya Bi Selina acheke kiasi hiki leo? Aliuliza vile kijana mmoja aliyokuwa anaingia mahali pale kwa ajili ya huduma ya chakula. Hapo Bi Selina pamoja na Jensen wakamtazama mtu yule ambaye alikuwa anakaa kwenye moja kati ya meza kati ya zile ambazo zilikuwepo mle ndani, na huko alikuwa anaonekana watu kadhaa wakiingia pale mgawani. Hapo Bi Selina alitoa simu yake kwenye mfuko wa apron na kisha kutazama muda. Pia kumbe saa 10 imeshafika tayari, alizungumza vile Bi Selina, na huko alikuwa anainuka na kuelekea pale alipokuwa mteja wake ambaye alionyesha kushangazwa waziwazi na kicheko cha Bi Selina. Hakika toka aanze kumfahamu mama huyu miaka miwili iliyopita, alikuwa hajawahi kabisa kumuona akiwa anacheka namna ile. Zaidi alikuwa anatabasamu kinyonge tu siku zote. Jason alikuwa anajitahidi sana kula kwa haraka mpaka alipomaliza na kwenda kupeleka sahani kwa Bi Selina. Alipeleka pale pale kwenye vyombo vichafu alivyokuwa anaosha na kisha alitoa pesa na kumpatia Bi Selina. Mtoto huwa anunui chakula nyumbani kwao bwana, alizungumza vile Bi Selina akiwa anakataa kupokea ile fedha kutoka kwa Jensen. Mama, tutafunga hoteli, alizungumza vile Jensen akiwa anajaribu kumpatia tena mama huyo fedha, lakini bado Bi Selina alikataa kabisa kupokea pesa ile. Basi mama, kuna sehemu mimi naenda, nikiwahi nitapitia tena baadaye, alizungumza vile Jensen. Haya mwanangu, msalimie mama Alizungumza vile Bi Selina na huku Jensen akaitikia na kisha akatoka na kuelekea kwenye maegesho ya magari alikokuwa ameacha gari lake. Akapita mbele ya magari ya kukodishwa, yani taxi, kama vile hakuwa na ugomvi wowote na wale madereva taxi ambao walikuwa wanazungumza tu stories hapa na pale, huku akiwa anamtazama Jensen. Sasa walikuwa wapo vijana sita pamoja na kibonge mwenyewe ambaye alipigwa vibaya na Jensen. Alikuwa na bandage bado pale puani mwake. Sio kwamba Jensen hakuwa amewaona jinsi walivyokuwa wanamtazama toka wakati anakuja. Alikuwa amewaona vizuri tu hata muda ule walivyokuwa wanaitana na kuonyeshana kwa vidole wakati yupo pale anazungumza na Bi Selina. Akajua kabisa kwamba kuna kikao ambacho hakikuwa rasmi kilichokuwa kinamhusu yeye kilichokuwa kinaendelea. Hata hivyo kuwapita pale pale alijua kwamba hawataweza kabisa kumfanyia kile ambacho alikuwa amepanga. Kwanza mida ile ilikuwa ni mida ya kutazama wagonjwa, kwa hivyo watu wengi walikuwa wanapita katika eneo hilo, na ndio wakati ambao Jensen aliliona gari la kina Daniel wakiwa wanaingia pale hospitali. Eti kuna sehemu nimewahi kuonana na wewe? Utakumbuka siku chache tu zijazo, alijisemea vile Jensen huku akiwa anaendesha gari kuelekea kwenye maegesho ya magari ya NPF ambako huko alitumia muda mchache sana na kufika. Akaingia kwenye gari yake na cha kwanza akatoa padi yake kubwa na kuiwasha, na kisha alifungua app moja ya device tracker.
Aliitazama kwa sekunde kadhaa, akaifungua taratibu mpaka ilipoleta ramani kubwa sana ya dunia. Hapo akabofya kwenye uchambuzi na kupata satellite, alafu akaanza kuzoom out. Alikuwa anafuata ramani ya Tanzania na kisha alifuata kusini mwa Tanzania mpaka alipoipata Songea, na hapo alipata doti nyekundu ikiwa kwenye eneo moja la ramani ya mji wenye muonekano wa Google Map. Akaandika maneno fulani kwenye ile doti, ni kama alikuwa anahitaji hivi, akaandika T na kisha aliwasha gari na kuondoka zake kuelekea upande wa gerezani. Na alikuwa anatazama kwenye side mirror akayaona magari yalikuwa yanamfuata, nayo yalikuwa na magari madogo ya kukodi vile vile, lakini hakuyajali sana kwa sababu safari yake ilikuwa ni fupi tu. Na ni kweli alipofika eneo la gerezani alikata kulia na kuingia kwenye viwanja vya magereza na kusimamisha gari yake, na kisha kabla hajashuka alitazama kule ambako alikuwa ametokea, akayaona yale magari mawili akiwa anageuza na kurudi kule ambako yalikuwa yametokea. Hakujua kabisa wale jamaa walikuwa na lengo gani juu yake, kwa hivyo hakuwajali sana. Alishuka na kisha kuelekea kwenye lango la kuingilia pale gerezani. Tina mara baada ya kujiweka sawa sawa akajiandaa na kutoka kuelekea hospitali kumuona baba yake. Angekuwepo Jensen hapa angenipatia lift. Hawa shenzi ndio wamefanya Jensen aondoke mapema, alizungumza Valentina huku akiwa anatembea taratibu pembeni ya barabara, na huku kichwani alikuwa anamjia matukio machache baada ya kukutana na Jensen. Lilikuwa ni pamoja na ile la kumsaidia baba yake kumwaisha hospitali. Ulikuwa ndio mwanzo wa yeye kufahamiana na kijana huyo mpole mwenye sauti tulivu. Alikuwa na sura tulivu pia na alikuwa na moyo wa kusaidia. Alikumbuka pia tukio la kumsaidia usafiri wa gari mara baada ya kulewa bila kujitambua, na pia leo alimsaidia kutoka kwenye ajali mbaya ya gari. Hapo Tina alitazama kale kaulembo ka asili ambako kalikuwa mkononi mwake, akajikuta akiwa na tabasamu tu. Na wakati ule alikuwa anaanza kupita njia za mtaani akiwa anahofia kwamba atagongwa na gari kwa makusudi kama endapo ataendelea kupita barabara kuu. Eti mama yake ananipenda, alizungumza Valentina huku akiwa anacheka mwenyewe, pia ni kile kicheko cha raha kidogo. Lakini ana tabia mbaya huyo. Inaonekana yeye alishawahi kufanya vile kwa wanawake wengine. Aliendelea vile kuwaza Tina na huku akiwa anaendelea kutembea kuelekea mjini. Kuna wakati Tina alikuwa anabadilisha kabisa mijadala kwenye kichwa chake. Kuna wakati Tina alibadilisha kabisa mjadala kwenye kichwa chake. Alikuwa anawaza jinsi mambo yalivyokuwa yanazidi kumtokea kazini, hasa ili swala la kubadilishwa meno ya tembo na kuwekwa meno ya ng'ombe. Yaani mejinaume yote ile lakini anachanganya na meno ya ng'ombe. Alikuwa anawaza Valentina, na kwa alikuwa anachukulia kwamba alikuwa anafanya kosa sana kuingilia dili za watu, lakini hakuwa na budi. Ilikuwa ni lazima apeleke ile leseni ya yule dereva wa gari lililokuwa limepata ajali na picha za meno ya tembo ambazo alikuwa amepiga. Tina alikuwa ameshaanza kuhisi kwamba kati ya watu ambao walikuwa wanahitajika kuwa na umakini sana alikuwa ni pamoja na RCO Kidubo. Inaonekana huyu ni mshirika wa Yasu ni kabisa huyu. Alikuwa anawaza Valentina huku akiwa anaendelea tu kutafakari. Yaani jinsi gani mtu yuko jela anaweza kuendesha mipango yake namna hii? Kama hivyo anaweza kumkodi muuaji mkubwa wa kimataifa kama Captain Chui mchafu na kutekeleza mauaji? Na kwa nini wanamtafuta baba wa muue? Lakini kuna ulazima wa kuzungumza na Dr. Mbijema hapo kusudi anieleze walichoongea na baba. Na inabidi nizungumze na Dr. Talas ambaye alinieleza kwamba miaka hiyo yote iliyopita alikuwa anafanya kazi na baba pale hospitali, kusudi anikumbushe vizuri mazingira ya kifo cha mama. Maana inawezekana kabisa kwamba haya mambo yakawa yanashabihiana, aliwaza Valentina, na alikuwa anaendelea tu kukatiza mitaa. Hakujua kabisa kwamba tayari akina Daniel na Festo walikuwa wamefika pale hospitali kwa lengo la kufanya mahojiano na Dr. Mbijima. Lakini yule kaka ni mpole alafu ni mzuri, alikuwa anawaza Valentina huku akiwa na tabasamu. Simfukuzi kuja nyumbani, lakini asinisogelee tena, alizungumza Valentina huku akiwa anaendelea tu na safari. Hospitali ya mkoa watu walikuwa ni wengi sana mida hii ya saa 10. Walikuwa wamekuja kutazama wagonjwa wao. Wakati ule ule pia ndani ya wodi nambari 2 ya daraja la pili walikuwepo akina Inspector Daniel, Agent Festo pamoja na Dr. Mbijima. Walikuwa wanamtazama tu mgonjwa katika wodi ile. Mimi mwenyewe nilishtushwa sana na ajali iliyompata huyo mzee wangu, kwa sababu nilikuwa nimetoka kuonana naye kama masaa mawili tu aliyopita hivi, na kama angepoteza maisha pale kwenye ajali nadhani ningezimia kabisa, alizungumza pale Dr. Mbijima ambaye huyu ndo dokta mkuu wa kitengo cha maabara pale katika hospitali ya mkoa. Labda dokta utueleze mlikuwa mmezungumza kitu gani? Aliuliza vile kijana Festo ambaye ni mwepesi sana kuuliza maswali. Hapo Dr. Mbijima akavuta pumzi ndefu Alishusha kisha akazungumza. Kwa kweli hapa kuna utata kidogo ndugu zangu. Kuanzia jambo ambalo nilimuitia na ajali alivyoipata. Alizungumza vile Dr. Mbijima, na wakati ule akamwona akiwa anaingia Dr. Talas pale wadini. Oh, Dokta, tunapo na wageni. Alizungumza vile Dr. Talas huku akiwa anampatia mkono akina Danieli. Ya, hawa ni makachero kutoka polisi na wamekuja kumtazama Dr. Benson. Alizungumza vile Dr. Mbijima akiwa anamtambulisha kila mmoja kama wao walivyokuwa wamejitambulisha mara baada ya kukutana naye. Okay, basi haina shida. Wacha mimi nimkague mgonjwa wangu na kisha niende tu kupumzika. Alizungumza vile Dr. Talas na Dr. Mbijima akamshauri. Wacha tupishe basi mara moja mkague na kisha tutaendelea. Alizungumza vile Dr. Mbijima, na hapo alitoka nje wakimwacha Dr. Talas akiwa anamhudumia mgonjwa wake tu pale ndani. Dokta alisema kwamba kuna utata. Kuna utata kama upi labda? Aliuliza vile Festo wakati ule kijana Daniel yeye akiwa ametulia tu kama kawaida yake. Alikuwa anawaza jambo moja tu ambalo alikuwa anataka liwe kama vile ambavyo yeye alikuwa analizania. Ni kwamba siku ya tukio alikuja Christina Benson hapa, yani mtoto wa Dr. Benson. Alikuwa anahitaji kufanywa uchunguzi wa mbegu za kiume zilizokutwa kwenye mwili wa binti moja hivi ambaye huyo mwanzo hakuwa anamjua jina. Lakini baadaye alikuja kumfahamu kwamba alikuwa anaitwa Veronica. Alikuwa ni mfanyakazi wa Mike Makuluga Motel pale. Kusikia vile Daniel akashtuka kidogo ndani kwa ndani. Ukweli alikuwa anamfahamu kabisa binti huyu wa kuitwa Veronica, na alikuwa anafahamu fika kwamba alikuwa ameokotwa akiwa ameuawa. Wote walikuwa wanaendelea tu kumsikiliza Dr. Mbijima. Lakini utata ukaibuka mara baada ya kumpima. Maana alama zile za mbegu zilifanana kabisa kwa kiasi kikubwa na mbegu ambazo zilikutwa kwa binti mmoja hivi ambaye jina lake ni nani huyo binti huyo? Alizungumza vile Dr. Mbijima huku akiwa anatafuta jina la binti ambaye alikuwa ametajwa kubakwa mara ya kwanza na mbakaji wa Veronica. Kidawa, alikumbusha vile Festo huku akiwa anakumbuka jina ambalo alikuwa ametaja Tina pia kule nyumbani kwake. Hapo Daniel akashtuka kidogo kusikia vile. Ehe, huyo huyo ambaye sasa vipimo vyake vilionyesha kwamba vilikuwa vimechukuliwa na Dr. Benson ambaye alifanya vizuri tu kuhamisha kumbukumbu kwenye kompyuta. Na kwa sababu Dr. Benson yeye anamfahamu, nikampigia simu kusudi aje mara moja, maana nakumbuka huyo mtu ambaye rekodi zake zipo kwenye kompyuta alishahukumiwa na sasa yuko jela, anaitwa Yason Victor. Mpaka hapo akina Daniel walitazamana kwa kupeana ishara ya kukubaliana kwa maneno ya Tina ambayo pia alikuwa amezungumza. Lakini sasa alipofika akasema kwamba hawezi kuzungumza mengi kwa sababu ilishamletea matatizo pia. Lakini akasema kwamba niamini tu kwamba vipimo huwa havidanganyi, kwamba aliyembaka huyo marehemu ndiye aliyembaka yule Kidawa pia miaka mingi iliyopita. Sasa nikashangaa masaa mawili baadaye naambiwa kwamba amepata ajali. Alimaliza kusimulia vile Dr. Mbijima. Tunashukuru sana Dr. na kama tutahitaji msaada wako zaidi basi inabidi tuje tukufuate zaidi. Alizungumza vile Festo kisha walitawanyika. Danieli na Festo alielekea nje na huko Dr. Mbijima alikuwa anaelekea maabara. Danieli akiwa ameongozana tu na Festo alionekana kuwa mwenye mawazo mengi sana kichwani. Na hata walipofika nje ya gate pia Daniel akaingia ndani ya gari sambamba na Festo aliyeingia na kukaa kwenye kiti cha upande wa abiria. Nadhani sasa siwezi kuongozana na wewe. Nahitaji kufanya jambo langu mimi mwenyewe, alizungumza vile Daniel huku akiwa amekunja sura. Hapo ajenti Festo alishuka kutoka kwenye gari na kisha Daniel akaondoa gari kwa spidi ambayo ilimshangaza sana kila mmoja katika eneo hilo, akiwemo Tina ambaye naye alikuwa anaingia katika maeneo yale ya hospitali. Jinsi alikuwa amekaa kwenye benchi mbele ya baba yake ndani ya gereza. Walikuwa wamepewa dakika 5 tu za kuzungumza kwa sababu siku hiyo haikuwa ni siku maalum ya kutazama wafungwa. Mara baada ya kusalimiana na baba yake, Jensen akamweleza baba yake mambo yaliyokuwa yamemleta jioni ile pale gerezani. Baba, nimekuja hapa kuna jambo moja tu la muhimu, kwamba kuna binti amebakwa na vipimo vinaonyesha kwamba wewe ndio uliyembaka. Maana yake ni kwamba aliyembaka Kidawa miaka mingi iliyopita ndo aliyembaka huyo mwanamke, na mbaya zaidi amemuua kabisa. Kwa hivyo basi lazima kuna watoto wanakuja hapa kufanya mahojiano na wewe mara kwa mara. Kumbuka usiwaambie habari zangu zozote zile. Wewe waambie tu kwamba hujui habari zangu, maana hii naamini kwamba inaweza kuleta ugumu kidogo kumaliza kazi, kwa sababu anaweza kuanza kunifuatilia mimi kwa undani mara baada ya kugundua kwamba mimi na wewe tunaonana mara kwa mara. Alimaliza kuzungumza vile Jensen na baba yake alizungumza. Mwanangu, mimi naamini kwamba kila kitu ambacho nafanya hakiwezi kukuletea matatizo.
Na mimi nitakuwa salama kabisa. Lakini kuwa makini zaidi mwanangu. Muda hakuwa ni mrefu sana. Jason akaondoka zake na kutoka nje ya gereza. Alitazama kama wale vijana waliokuwa wanamfuatilia walikuwa wanaendelea kumfuatilia, lakini hakuwaona. Akaingia ndani ya gari yake na kisha kutazama ile padi yake na kukiona kile kidoti chekundu juu ya ramani kikiwa kinasoma mita chache kutoka pale ambapo yeye alipo. Akaiweka pembeni na kisha kuwasha gari yake, na kisha aliondoka na kuelekea makumbusho ya mashujaa wa vita vya Majimaji. Alipofika alisimamisha gari chini ya mti mmoja mkubwa, ilikuwa ni karibu kabisa na uwanja ule wa makumbusho. Alishusha kioo kidogo akalaza siti na kisha kujilaza, na alikuwa na tafakari baadhi ya mambo ya mchana kutwa, hasa kuhusu tukio la ajali ambayo ilikuwa imemkosa kosa Tina, na pia kumuona Samson akiwa anatokea laini ya polisi, na tukio la kunusurika kumlamba mate Tina kule nyumbani kwake. Mapenzi uzembe kabisa yani. Bina mpaka watu wanafika nyumbani mlangoni kabisa, mimi nipo nipo tu. Alikuwa na wazi pale jinsi na huku akiwa amejilaza kwenye siti ya gari. Halafu yule mpuuzi yule anasema kwamba atajua tu uhalifu wangu siku chache zijazo. Alikuwa na wazi vile jinsi na huku akiwa anakumbuka kauli ya Daniel kwamba alikuwa amekutana na wahalifu wengi sana. Tina kabla ya kufika pale hospitali alikuwa amepitia kwa Bi Selina na kumweleza kwamba alikuwa anaelekea ndani ya hospitali kwenda kumwona baba yake. Lakini Tina, vipi kuhusu hali ya baba yako? Anaendeleaje? Aliuliza vile Bi Selina. Alikuwa anamueleza Tina kwamba kuna vijana walikuwa wanakuja kumtafuta. Walikuwa wanasema kwamba alikuwa anataka kumsaidia. Hali ya baba kwa kweli bado haijawa sawa Bi Selina. Lakini daktari anasema kwamba atapata fahamu tu muda sio mrefu. Na kuhusu watu waliokuja kukuulizia mimi hapa kwamba anataka kunisaidia, achana nao tu. Ni wapuuzi tu hao. Alizungumza vile Tina huku akiwa anachekelea na kumtwisha mama wa watu mzigo wa mawazo. Maana ukizingatia ni kwamba Bi Selina pamoja na Tina walikuwa wamezoeana sana. Dakika 5 baadaye Tina alikuwa ndani ya wodi nambari 2 ya daraja la pili, lakini alikuta tayari Dr. Talas akiwa ameshaondoka, na kwa kuwa alikuwa amepanga kwenda kumuuliza kuhusu mazingira ya ajali ya moto ya mama yake iliyotokea miaka mingi iliyopita, akapanga kuja kumuona siku inayofuata. Tina alikaa sana pale ndani, ungesema kwamba alikuwa amekaa na mgonjwa aliyekuwa na fahamu zake. Kigiza baadaye kilikuwa kimeshaingia. Saa ilikuwa nasema kwamba ilikuwa ni saa 1:15. Tina alitoka pale hospitali kwa lengo la kwenda kwa Bi Selina, kama atamkuta basi azungumze naye kidogo kusudi kuvuta muda, na kisha baadaye arudi nyumbani kwake kwenye majengo ya polisi. Lakini wakati anapita pale kwenye maegesho ya taksi, aliwakuta madereva wa taksi wakiwa wanajadili jambo. Jamani, nimemuona yule boy amepaki gari lake pale Mashujaa alafu amelala. Kama vipi tumuibukie? Tina hakufuatilia sana maongezi ya wale watu. Akapita zake na kuelekea kwa Bi Selina, ambapo aliwaona wale vijana wakiwa wanaingia kwenye magari yao na kisha kuondoka zao kwa spidi kali. Lakini hakuwajali sana, naye akaenda tu kwenye mgahawa wa Bi Selina. Alikuta hakuna mtu na tayari Bi Selina alikuwa ameshafunga na kuondoka zake. Kila aliyeliona gari aina ya Toyota Nadia la Danieli alishangaa sana kwa spidi ambayo ilikuwa nayo, na hata alipoingia Makuluga Motel, nusu avamia magari ya wanakamati wa ulinzi na usalama ambao hao walikuwa wametoka safari ya mashariki mwa mkoa wa Ruvuma muda mchache uliopita. Daniel alisimamisha gari na kushuka mara moja, na kisha aliingia ndani ya hoteli ile mbio mbio. Alipishana na mlinzi wa Bwana Dino ambaye alikuwa anashuka kwenye ngazi kuelekea chini bila hata kusalimiana. Daniel aliendelea tu kupanda ngazi huku akiwa anaangaza macho yake kama vile kuna mtu aliyekuwa anamtafuta. Akaelekea moja kwa moja mpaka floor ya pili, akaangaza huko na kule kama vile mtu ambaye alikuwa anamtafuta akwepo. Akatoka na kuelekea kwenye korido ya upande wa kulia na moja kwa moja kwenye mlango wa chumba cha Queen. Aligonga hodi mara moja na kisha kuitikiwa. Nani? Ilisikika sauti ya kike kutoka ndani. Hapo Daniel hakusubiri tena wala kujibu kitu. Alifungua mlango tu, na bahati nzuri au mbaya mlango huo haukuwa umefungwa. Aliingia mpaka ndani. Alichokikuta sasa ilikuwa ni zaidi ya hatari. Hali ilikuwa tulivu kabisa maeneo ya makumbusho ya Majimaji. Giza lilikuwa limetanda bado ndani ya gari. Jason alikuwa amepitiwa na usingizi kabisa. Ghafla akasikia mungurumo wa gari ambao ulimwamsha kutoka kwenye usingizi. Akainua uso wake na kisha kutazama nje ya gari. Akaona kuna magari mawili yamesimama kwa mtindo wa moja mbele na jingine nyuma yake. Ilikuwa inamaanisha kwamba madereva wa magari hayo hawakutaka kabisa Jensen atoke na gari yake katika sehemu ile. Yaani walikuwa wamempini Jensen Na moja kwa moja Jason akatambua kwamba watu wale walikuwa ni watu gani. Ni kweli sekunde chache baadaye milango ya magari yale mawili ilifunguliwa, watu wakaanza kushuka. Idadi yao walikuwa ni watu 6. Kazi nyingine hii hapa. Mimi nimelala tu hapa, sina kazi, kazi zinajileta, alizungumza vile Jensen kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anatazama padi yake na kuona kile kidoti kilikuwa kinatembea kurudi sehemu ya mwanzo. Muda wa kazi sasa, alizungumza vile Jensen huku akiwa anawatazama wale watu waliokuwa wameshuka kwenye gari ambao walikuwa ni 6. Hakuwa anawaona kwa sura kutokana na kuwa na giza kiasi, lakini aliwatambua kutokana na maumbo yao, hasa yule kibonge ambapo sasa walikuwa wameshalisogelea tayari gari lake na kulizunguka. Mmoja alifungua mlango wa gari la Jensen na kisha kumshika mkono Jensen, alimvuta kusudi kumtoa nje. Jensen akajilegeza na kutoka nje ya gari. Ile anatoka tu yule jamaa alirusha konde moja nzito kwenda kwa Jensen akiwa bado tu amemshika, lakini kama upepo Jensen akabonyea chini na kulikwepa lile konde na kisha akajipapatua kutoka kwenye mkono wa yule jamaa. Na tena alikuwa ni yule yule ambaye alitulizwa siku ile na Tina. Jensen mara baada ya kujipapatua alisimama pembeni na kisha kuzungumza kwa sauti ya upole. Jamani, leo umekuja wakati mbaya. Nina haraka sana, kuna kazi muhimu naenda kuifanya. Kwa hivyo naomba tuende magari yenu kusudi niondoke. Hapo ile jamaa aliyokuwa amemkosa mara ya kwanza akamsogelea tena Jensen. Alikuwa anajaribu kumfyatua na mtama. Pumbavu sana wewe. Hakuna kuondoka hapa. Lazima ulipe ujinga wako ambao ulitufanyia, alizungumza vile ule jamaa huku akiwa anataka kumfyatua ngwara Jensen kwa kulenga mguu wake wa kushoto. Lakini Jensen akainua mguu wake na kisha kufanya mguu wa yule jamaa upite bure bure, na hiyo ikamfanya ayumbe na kupepesukia pembeni yeye mwenyewe. Nisikilizeni nyinyi mabwege. Mna sekunde 5 tu za kujutia maamuzi yenu kwa kipindi kirefu cha maisha yenu. Ondoeni magari yenu haraka sana mimi niondoke, alizungumza vile Jason kwa sauti ya upole, lakini wale jamaa walicheka tu kwa dharau, na kuwa wawili kati ya wale walikuwa wanamsogelea Jensen kwa spidi, na huku kibonge alikuwa anadhani ya kwamba Jensen atakimbia kwa kuwaogopa. Akashangaa kuona kwamba kijana huyo akiwa anapiga hatua mbili za haraka na kuruka juu, alitawanya mguu wa kulia pamoja na ngumi ya kulia. Mmoja alitandikwa teke la kifuani na mwingine ngumi ya shavuni, wakatupwa kama vile wamegongwa na bodaboda mbali. Wote waliduaa, ni kama walikuwa wanafikiria ni kitu gani cha kufanya. Wakamwona Jensen akiwa anawahi kwa spidi tena, wakajua kabisa kwamba wasipopambana basi wataumia. Ndipo alipojitutumua na kuanza kupambana. Mwenye kiherehere zaidi alikuwa ni yule aliyekuwa amemtoa kwenye gari ambaye alirusha teke usawa wa kifua cha Jensen, na bahati haikuwa kwake, maana mguu wake ule wa kulia ambao alikuwa amerusha ulidakwa na kisha ukavutwa kwa nguvu na kuja kwa Jensen, naye akavutika na kusogelea. Hapa alikutana na ngumi nzito ya usawa wa chembe ya moyo. Ngumi ile ilimtupa mita kama 6 nyuma, huku akiwa anakata pumzi kwa dakika nzima. Hapo Bonge akajua kabisa kwamba huyu jamaa alikuwa ni hatari kabisa, tofauti na vile ambavyo alikuwa anamdhania. Alichomoa bastola yake. Nadhani hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinampatia jeuri hapa mjini. Lakini hata kabla hajafanya jambo lolote, akashtukia mwanaume kashamfikia tayari na kumtandika ngumi nzito ya shavuni. Ile kuyumba tu akadakwa na kuvutwa kwa Jensen ambaye yeye alimtandika kichwa cha kwenye uso akiwa anapiga pale pale ambapo alimtandika asubuhi, na kisha alimnyang'anya bastola yake na kugeuka nyuma haraka. Na kweli kulikuwa na mmoja mwingine aliyekuwa anamfuata kwa spidi. Alikuwa ameshika spana zile za kufungulia tairi kubwa ambayo sasa ilikuwa hewani inaishia kichwani kwa Jensen kama utani vile. Jensen akampisha kidogo naye akapita huku akiwa anayumba kidogo, na kabla hajakaa sawa alikutana na kitako cha bastola kilichogonga usawa wa sikio na mshika spana. Na kabla hajakaa sawa alikutana na kitako cha bastola kilichomgonga usawa wa sikio la mshika spana yule, ambaye alisikia tu maumivu makali yaliyoambatana na mvumo wa upepo au kundi la nyuki hivi kwenye masikio. Bonge alitulia kidogo huku akiwa anahisi michuzi inatiririka kwenye pua yake, na huku alikuwa anashuhudia wenzake wakipokea kipigo cha maana ndani ya dakika chache tu. Na huku alikuwa anashuhudia wenzake wakipokea vipigo vya maana ndani ya dakika chache. Hakuna hata mmoja alikuwa ameendelea kusimama. Wote walikuwa wamelala chini, kila mmoja alikuwa analia tu na sehemu yake ambayo ilikuwa imevunjwa, na huku wengine walikuwa wanavuja damu kabisa. Nilikwambia kwamba wewe ndio wako unajua mimi ni nani, na sio mimi tena kujua wewe mjinga ni nani, alizungumza vile Jensen huku akiwa anamtazama Bonge aliyekuwa amelala chini akiwa anajishika ile sehemu ya pua ambayo alikuwa ametandikwa sasa hivi kwa mara ya pili. Jensen akaokota ile spana ya kufungulia tairi na kisha akalifuata lile gari ambalo lilikuwa mbele ya gari lake.
Akasimama usawa wa kioo cha gari na kisha akageuka na kuwatazama kina Bonge. Niliwaambia kwamba naomba mtoe gari lenu mimi niende kwa sababu nachelewa, lakini nyinyi hamkunisikia. Alizungumza vile Jensen na kwa sauti ile ile tulivu. Ungesema kwamba alikuwa anazungumza katika hali ya kawaida tu. Na kisha kainua spana na kisha kuibamiza kwenye kioo kikubwa cha mbele cha gari ile, nacho kilimwagika chote pale pale. Wakina Bonge hawakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Brother, brother, gari la bosi jamani, nitasema nini? Alizungumza vile mmoja wao akiwa amelala pale pale chini, na kabla hajamaliza akasikia tena pwa. Kilikuwa ni kioo cha upande wa dereva, na kama hiyo haikutosha bado watu walimuona kijana Jensen waliokuwa nadhani kwamba watajipigia kama kitumbua cha mlevi, akienda mbele ya gari usawa wa taa na kuanza kuzipaua kama alivyokuwa anafanya kwenye vioo. Alipomaliza akalifuata gari jingine la nyuma, nalo akalifanya vile vile. Alipomaliza akamfuata yule aliyekuwa analalamika kwamba ni gari la bosi, akaingiza mkono wake mfukoni kwa lengo la kutoa funguo. Yule jamaa si akataka kujaribu bahati yake ya kumzibu wa Jensen, lakini hakuwa amejiandaa. Akajikuta akiwa anapigwa ngumi nzito ya uso pale pale. Akajikuta akiwa anapigwa ngumi nzito ya uso pale pale chini. Leta funguo mjinga mkubwa wewe. Japo ilikuwa ni sauti ya taratibu, lakini Jensen alikuwa ametoa sauti ya ukali kweli kweli. Bi hapa brother, funguo hii hapa. Alizungumza vile yule jamaa kwa uoga kweli kweli, na kwa alikuwa anampatia funguo aliyokuwa ameibana kwenye ruksi ya mkanda wa suruali. Jensen alivuta ile funguo kwa nguvu kiasi cha kukata kabisa hata ruksi ya mkanda, na kisha akiwa na ile bastora pamoja na spana ya taili akalifuata ile gari la mbele na kisha kuingia ndani yake, akaliwasha na kisha kurudisha nyuma na kisha kuligeuza na kulitazamisha upande wa mteremko, na pale ilikuwa ni karibu na upande wa barabara kuu ya kwenda Tunduru na Mtwara. Akasimamisha na kisha kushuka, kiliacha liko linaunguruma bado. Akaiweka ile bastora kwenye siti ya dereva, naye akashuka na kuliweka katika gia ya D, halafu akaubamiza mlango huku gari ile ikiwa inaanza kutembea taratibu kufuata mteremko. Yeye hakuwa na habari kabisa. Ilikuwa inaanza kutembea taratibu kufuata mteremko kule mtoni. Akaingia kwenye gari yake na kisha kuwasha na kuondoka zake. Na huku alikuwa anawaacha wale jamaa wakiwa wanainuka kwa shida na kuanza kulikimbilia gari lao wakijaribu kuliokoa lisiende kujibamiza sehemu. Mara baada ya kupewa maelekezo kamili sehemu na namba ya nyumba ya Tina aliyokuwa anaishi, Bwana Makandaiga aliondoka pale hotelini akiwa na chupa ya dawa aina ya Dudu Meka na kisha akaelekea laini ya polisi ambako Tina alikuwa anaishi. Alipishana na Daniel aliyokuwa anapandisha ngazi mbio mbio akiwa anaonekana alikuwa na jambo fulani ambalo halikuwa la kawaida. Pale nje ya hoteli Makema Kuluga, Makandaiga akaingia ndani ya gari yake aina ya Subaru Forester ambalo hili sasa lilikuwa na namba za kawaida tu na sio zile namba za bandia tena. Aliwasha na kisha kuondoka zake kwa mwendo wa taratibu. Alikuwa anafuata uelekeo wa mjini kati, na alipofika soko kuu akakata kushoto na kuifuata barabara ya stendi kuu ya mkoa. Alipita mitaa miwili na alipofika kwenye kampuni ya zamani ya uchukuzi ya Kahuru alikata kushoto na kuingia barabara ya Majimaji Stadium. Wakati akiwa anakaribia maeneo ya nyumba za polisi, alimwona binti mmoja mrembo akiwa anatembea pembeni ya barabara. Da! Yaani kama sasa hivi nisingekuwa na misheni ya kumaliza, ningesema na huyu mrembo hapa. Yaani ni mkali balaa sijapata kabisa kuona. Alijisemea vile katika moyo wake Bwana Makandaiga, na huku alikuwa anapunguza mwendo wa gari kama vile alikuwa anataka kumpita haraka yule msichana ambaye umbo lake lisingemwacha salama kabisa mwanaume yeyote ule. Da! Ana katako fulani vya amazing. Sijui niombe namba ya simu, alikuwa anawaza vile Makandaiga, lakini akapiga moyo konde na kuongeza mafuta kidogo na kumvuka yule binti. Ana sura nzuri bara. Sijui mademu kama hawa wanajifichaga wapi aise, alikuwa anawaza vile Makandaiga, na huku alikuwa anaendelea tu kumtazama binti huyo kupitia kwenye side mirror ya gari yake. Alikuwa anazidi kumwacha kila ambapo gari yake ilikuwa inasogea mbele mpaka alipofika mbali kabisa. Makandaiga alifika sehemu ya kuingilia kwenye zile nyumba za makazi ya polisi. Alikuwa anatazama upande wa uwanja wa mpira wa Majimaji, akaona kuna safu ya maduka yamejipanga hivi na watu wawili watatu walikuwa wameegesha magari yao. Ilionekana kwamba watu hao walikuwa wanapata mahitaji yao ikiwa ni pamoja na kupumzika kwenye zile grocery ambazo zilikuwepo kwenye maduka hayo. Makandaiga akaingia kwenye maegesho ya sehemu ile, akachagua sehemu nzuri kwamba aegeshe gari lake, kwamba hata ikitokea bahati mbaya akawa anafukuzwa aweze kutoka kwa haraka na gari lake na kukimbia zake.
Na kisha akashuka na kuondoka zake kuvuka barabara. Walipishana na gari dogo aina ya Toyota Vitz ambalo hili lilikuwa limepita mbele yake na kwenda kusimama mbele kidogo, lakini yeye hakulijali, akanyosha tu kuelekea kwenye makazi ya polisi. Alipofikia makazi hayo, kijana huyu shupavu mwenye mwili uliojaa na kujengeka kwa mazoezi alianza kuhesabia nyumba moja baada ya nyingine, na alikuwa anafuata maelekezo aliyokuwa amepewa na Samson juu ya nyumba ambayo alikuwa anaishi Tina mpaka alipoifikia nyumba husika. Lakini aliona kwamba ilikuwa ni nyumba tofauti na nyingine, yani ilikuwa ni nyumba yenye giza tu, ilionyesha kwamba hakukuwa na mtu ndani yake muda ule. Kwa hivyo alipanga tu ajibanze sehemu mpaka mwenyeji wake atakaporudi. Lakini kwa akili za haraka haraka akaona kwamba kama akisimama sana ndani ya eneo hilo la makazi ya askari, basi ataweza kutiliwa mashaka alafu akaharibu misheni yake. Kwa hivyo aliona itakuwa vyema atoke nje ya eneo hilo, kwa sababu alikuwa ameshaiona nyumba, basi kwa sababu alikuwa ameshaiona tayari nyumba, basi ataitazama kutoka mbali tu, na akiona taa zilikuwa zimewashwa ndani, basi atakuja mara moja kumaliza kazi yake. Kwa hivyo Makandaiga akaanza kurudi kule alikoegesha gari yake, lakini wakati anakaribia mwisho wa eneo la makazi ya polisi, akashtuka kumuona yule mwanamke akiwa anampita kule barabarani akiwa anatembea taratibu akija mbele yake. Alikuwa na yule binti ambaye alikuwa anamsifia kwamba alikuwa ni mzuri. Yaani kumbe na kaka alikuwa kanakuja huku huku. Alizungumza vile Makandaiga huku akiwa anapunguza mwendo tayari kumkabiri mrembo mbele yake. Hujambo mtoto mzuri, alizungumza vile Makandaiga mara baada ya kukutana na yule binti mbele yake. Lakini yule binti hakujibu chochote. Pengine ilikuwa ni kwa sababu alikuwa amemuita mtoto. Sio vizuri mtoto mzuri kama wewe unakuwa na roho mbaya kiasi hicho, alizungumza vile Makandaiga huku yule binti akiwa anampita tu. Alisimama kabisa na kumtazama huyo binti ambaye alikuwa anatembea taratibu kuelekea kwenye makazi ya polisi na wala kufika mbali. Akatoa simu yake na kuwa kama anaandika ujumbe hivi na kuutuma kwa mtu, na huku akiwa anatembea. Watoto wazuri kama hawa lazima wajifanye wagumu kidogo, alikuwa anawaza pale Makandaiga huku akiwa anageuka na kuendelea tu na safari yake. Lakini nikikutana naye mara ya pili huyu lazima ning'oe mzigo tu, alikuwa anaendelea kuwaza vile Makandaiga huku akiwa anageuka na kumsindikiza kwa macho mrembo huyo. Lakini ila kumtazama tu Makandaiga akapigwa na butwa. Ilikuwa ni mara baada ya kuona yule binti anaelekea kwenye ile nyumba iliyoelekezwa kwamba ndio anayoishi msichana Christina ambaye alikuwa na misheni ya kumuua usiku ule. Kumbe ndo huyo. Utanisamehe sana mrembo. Bina kumbe leo ndo siku yako ya kufa Alijisemea vile Makandaiga huku akiwa anageuza na kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Lakini ilikuwa ni kwa mwendo wa taratibu kusudi kuepuka kuonwa na binti yule ambaye sasa alikuwa amesimama nje ya nyumba yake akiwa anachezea simu yake, na pengine alikuwa anajibu ujumbe fulani hivi ambao alikuwa amemtumia mtu. Je, Makandaiga atafanikiwa kuondoka na roho ya Tina usiku ule? Nakumbuka kwamba Makandaiga hakuwa na rekodi yoyote kwamba amepewa kazi akashindwa kuitekeleza, na jinsi ni hajacheza mbali kulinda uhai wa Tina. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 17 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.